Kimsingi kampeni zozote zinahitaji jumuishi. Wananchi wakijumuishwa wakaelezwa pamoja kwamba tunategemea kufanya nini, tutakuwa tumekwenda vizuri. Lakini pia tuna viongozi wa dini hapa. Ningependa kweli kweli kama wangetusaidia kama ambavyo tumekuwa tukifanya katika kampeni zingine zilizopita, chanjo za uviko, hii chanjo ya polio awamu ya kwanza, awamu ya pili, sasa ya tatu, kusaidia kupitia vipaza sauti vyao vya nyumba za ibada ili wazazi na walezi waweze kuwaweka watoto tayari kwa ajili ya kupokea chanjo. Ugonjwa wa polio unaharibu sana nguvu kazi ya taifa, lakini pia unatesa hata wazazi. Saa nyingine kutunza mtoto mwenye ulemavu ni mtihani mzito sana, na ni jambo ambalo linaweza kuepukika. Tufanye namna hiyo. Nimemwona hapa mwenyekiti wa machifu, ana kundi kubwa sana la viongozi. Viongozi wetu wa kiimani wakielewa kimsingi nini ambacho serikali ina mpango wa kufanya, huwa wanatoa ushirikiano mzuri sana. Nakuomba sana kupitia platform yako wazee wapate taarifa kwamba awamu ya tatu inakuja. Haina tofauti na awamu ya kwanza na ya pili, ni mwendelezo ambao utatuhakikishia kwamba watoto wote wa Kitanzania nchi nzima wamepata chanjo. Lakini kwa sababu pia tumeongezewa malengo, safari hii tutakuwa tuna timu ambazo zitakuwa zimeongezeka na timu za wachezaji zitakuwa karibu 600 ili kuweza kuharakisha kuingia katika kila kaya na kupata uhakika wa watoto ambao wamepokea chanjo hii ya polio. Tunafahamu changamoto ya polio na tunajua kwamba ulemavu ambao watoto wanapata unakuwa ni ulemavu wa kudumu, na ulemavu huo kimsingi hauna tiba. Kwa jukumu letu sisi hapa kubwa ni kuhakikisha kwamba jamii inapata elimu ya kutosha. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, kazi ambayo tumefanya wakati wa sensa ni kubwa na ni nzuri sana. Ninatamani kwenye zoezi hili pia tukazane kama ambavyo tulifanya katika zoezi la sensa. Niwaahidi kwamba awamu hii ya tatu tunahitaji tupate namba 1 mkoa wa Rukwa na sio tena namba 3.